Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwa miaka yote kambi rasmi ya upinzani imeshauri kuwe na mpango maalum wa ujenzi wa madarasa na matundu ya vyoo. Ujio wa elimu bure umeongeza uhaba mkubwa wa vyumba vya madarasa, hivyo tulishauri kuwa kwa kuwa serikali ina takwimu za watoto wanaoingia darasa la kwanza kila mwaka na pia inajua approximation ni wanafunzi wangapi watafaulu darasa la saba, ni muhimu fedha zitengwe kwa kila mwaka kwa ajili ya madarasa na vyoo kwa idadi, ili ndani ya miaka 5 tatizo lio limepungua au limekwisha kabisa. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, matokeo yake baadhi ya wanafunzi waliofaulu kukaa nyumbani zaidi ya miezi 3 kusubiri madarasa, wengine wakienda kwa shifti. Hii sio sawa kabisa na ubora hapa hauwezi kupatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa takwimu hizi ni lazima basi serikali ikiri kwamba upungufu wa vyumba vya madarasa ni jinamizi lingine linalonyemelea kunyonga elimu yetu, na haingii akilini kuwa wanafunzi wetu takriban 200,000 wameshindwa kuingia kidato cha kwanza kwa miaka miwili iliyopita. Hivyo basi ni muhimu kama tunavyosema kuwe na mpango mahususi na mpango maalum ambao utawezesha kutengwa kwa fedha na madarasa kiasi fulani au matundu ya vyoo kiasi gani kwa kila mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuondokana na adha hii ya upungufu wa vyumba na madarasa, kambi rasmi ya upinzani bungeni inataka serikali kuandaa mkakati na mpango wa bajeti kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa kama ifuatavyo. Kwa shule za msingi ambapo kuna upungufu wa vyumba zaidi ya 100,000, serikali inatakiwa itenge bajeti ya takriban shilingi trilioni 1.5 kwa maana ya shilingi milioni 15 kwa darasa moja. Kwa hiyo wakiweza kutenga kila mwaka bilioni 300, ina maana kwa miaka 5 tatizo hili litaweza kuisha kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali pia itenge bajeti ya ajira za walimu. Nakumbuka kwamba tumeona tuna tatizo kubwa sana la ajira za walimu, na kwa maana hiyo tunaomba kama ile ahadi ya naibu waziri mwaka jana kwamba kila mwaka atakuwa anatenga ajira 10,000, basi jambo hilo lifanyike ili walimu waweze kuwafundisha watoto wetu na ule uwiano wa wanafunzi kwa watoto uweze kupatikana. Mheshimiwa Naibu Spika, bodi ya mikopo ya elimu ya juu kupata fungu lake au kasma yake au voti. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili tumelizungumza muda mrefu na nakumbuka mwaka jana tulivyoongea bungeni, Mheshimiwa Waziri wa Fedha aliahidi kwamba katika bajeti hii kasma hiyo, bodi ya mikopo itakuwa na voti yake pekee. Lakini cha kushangaza mpaka leo hatuoni na hakuna huo utaratibu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunasema hivi kwa sababu ukiangalia bajeti ya Wizara ya Elimu tunajua kwamba bodi ya mikopo iko kwenye fedha za maendeleo. Katika fedha za maendeleo mwaka huu bilioni 857, bodi ya mikopo imepata bilioni 464 sawa na asilimia 57. Lakini wote tunajua fedha hizi ni fedha za ndani zote za bodi ya mikopo. Kwa hiyo kwa fedha za ndani tulizonazo ambazo ni shilingi bilioni 600 na hawa mpata 464, maana yake ni kwamba bodi ya mikopo imepata fedha za ndani asilimia 76.5. Mheshimiwa Naibu Spika, haiwezekani asilimia 23.5 tu ndio zibaki kwa sekta nzima ya elimu, kwa maana ya Wizara ya Elimu, ukizingatia kuna vyuo vikuu, kuna taasisi za vyuo vya elimu na mengine mengi, na hasa quality assurance kwa maana ya udhibiti ubora. Kwa hiyo tulitegemea kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, ingekuwa na voti yake bodi ya mikopo, walau serikali ingejipanga vizuri zaidi kuhakikisha kwamba hizi idara nyingine nazo zinapata fedha za kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, chombo cha kusimamia elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, tunatambua kwamba mfumo wetu wa elimu na hauna chombo chochote isipokuwa serikali ndio inasimamia elimu hapa Tanzania. Lakini vile vile tutambue kwamba serikali yenyewe ina shule zaidi ya asilimia 85. Haiwezekani serikali hiyo hiyo yenye shule zake, shule za umma, serikali hiyo hiyo isimamie shule binafsi na serikali hiyo hiyo iwe ndio kocha, ndio mchezaji, lakini vile vile iwe kamisa. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba ni muhimu kuwe na chombo maalum au chombo huru ambacho kitakuwa kinasimamia elimu, na kwa kweli hiki kitasaidia sana. Mheshimiwa Naibu Spika, udhamini wa vijana wanaofanya vizuri, tayari mwenyekiti wa kamati yangu naye amelizungumzia hili jambo. Nitaka kusisitiza tu ni muhimu sana wale wanafunzi wanaofanya vizuri zaidi kidato cha sita, ni muhimu wakagharamiwa kila kitu, lakini wakasoma nje ya nchi ili kuweza kupata exposure, lakini vile vile kuja na teknolojia ili waweze kuja kutusaidia huko siku za baadaye. Kwa hiyo tunaomba sana jambo hili lifanyike ili tuweze kupata wataalamu wazuri zaidi, kwa sababu Sisi kama nchi tumekuwa na wahitimu wa masomo ya sayansi kwa miaka toka 1970s, lakini bado ukiangalia hata kwenye Stiegler's Gorge au kwenye SGR unakuta ile management team wengi wanatoka nje. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kama taifa tuweze kujitegemea. Ubunifu wa sayansi na teknolojia. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna taifa lililoendelea bila kuwekeza kwenye sayansi na teknolojia. Hivyo basi tunaomba serikali iendelee kuwekeza kwenye sayansi na teknolojia, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia hata bajeti ya mwaka huu, ubunifu, sayansi na teknolojia imetengewa asilimia 0.5 tu ya fedha za maendeleo, kwa maana ya shilingi bilioni 5.1. Hatuwezi kuendelea mbele kisayansi kama hatutawekeza kwenye sayansi na teknolojia. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuipatia tume hii fedha za kutosha katika kipindi hiki cha corona ili waweze kusaidia kwenye elimu mtandao, yani TEHAMA. Haiwezekani kasma 8001 inayohusu sayansi, teknolojia na ubunifu ipate asilimia 1.4 tu ya bajeti ya Wizara ya Maendeleo, yaani shilingi bilioni 12 kati ya bilioni 857. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani inatambua umuhimu wa sayansi na teknolojia, na kwa maana hiyo inategemea kwamba wataendelea kuwapa fedha za kutosha ili taifa letu liweze kusonga mbele kisayansi. Uhaba wa wahadhiri katika vyuo vikuu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili liko wazi. Vyuo vyetu vya elimu ya juu kwa kweli bado vina upungufu mkubwa sana wa wahadhiri, na jambo hili limeendelea kuwa kubwa zaidi baada ya Mheshimiwa Rais kuwa anateua wahadhiri wengi kwenye nafasi za kisiasa. Jambo hilo ni jema, lakini bado linaathiri sana vyuo vyetu vya elimu ya juu, na kwa maana hiyo tunaomba pale ambapo kunakuwa na uteuzi basi kuwe na replacement, kwa sababu tunajua mtu mpaka kupata PhD inachukua muda mrefu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwe na mpango mkakati kwa kuhakikisha kwamba kunakuwa na wahadhiri wa kutosha, kwa maana wa PhDs na wale wa masters katika vyuo vyetu vikuu. Mheshimiwa Naibu Spika, hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, hotuba hii imezungumzia kwa kirefu sana namna sekta ya elimu ilivyoathirika na janga la corona. Aidha, imetoa mapendekezo na ushauri mwingi kwa serikali juu ya matumizi ya mbinu mbadala za kutoa elimu kwa kipindi hiki ambacho shule na vyuo vya elimu vimefungwa. Sambamba na mapendekezo hayo, kambi rasmi ya upinzani imeitaka serikali kuona umuhimu wa kupanga bajeti ya elimu kwa kuzingatia athari za corona ambazo zimeelezwa kwa kirefu kwenye hotuba hii. Mheshimiwa Naibu Spika, baba wa taifa wa Afrika Kusini hayati Nelson Mandela aliwahi kusema, no country can really develop unless its citizens are educated, ikiwa na maana kwamba hakuna nchi inaweza kuendelea kama wananchi wake hawajaelimika. Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaamini kuwa elimu ndiyo kila kitu kwenye mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Changamoto karibu zote ambazo nimezieleza kwenye hotuba yangu zinahusiana moja kwa moja na changamoto za kisera, usimamizi wa elimu na mfumo wa upangaji wa usimamizi wa bajeti katika sekta ya elimu. Tanzania kama taifa tunahitaji kuelewa nini falsafa ya elimu yetu, nini malengo makuu ya elimu yetu, na tuwe na mikakati ya kuhakikisha mfumo wetu wa elimu unalenga kutoa elimu jumuishi, elimu inayotoa fursa kwa watoto wote wa Tanzania kupata elimu bora na elimu inayolenga kumlinda na kumwendeleza mtoto. Elimu bora kwa kila mtoto wa Tanzania ndio itakayosaidia Tanzania hii kupata maendeleo. Ni matumaini ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kuwa serikali itayachukua na kuyafanyia kazi mapendekezo tuliyotoa kwa mustakabali mwema wa elimu yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana na ninaamini serikali itatekeleza kwa vitendo swala zima la corona kuhakikisha kwamba wale wamiliki wa shule binafsi wanapatiwa msaada haraka sana kwa ajili ya kuwalipa walimu na wafanyakazi, kwa sababu wote tunajua walimu na wafanyakazi wanategemea ada kutoka kwa wazazi, na ada hizo haziwezi kupatikana kwa sababu watoto wametoka shule. Kwa hiyo ufanywe utaratibu wa haraka jinsi gani ya kuweza kuwasaidia watoto wao, kwa sababu sisi wenyewe tuliamua kwamba serikali yenyewe haiwezi kuwa na shule zake peke yake, tukakubali wakuwe na shule za binafsi ambazo zinasaidia watoto wa Kitanzania, sio watoto wa nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni matumaini yangu serikali italichukua hili Kama njia mbadala ya kuweza kusaidia, kwa sababu vinginevyo hawa walimu tunaenda kuwapoteza, na sisi wote tunajua kwamba tuna tatizo kubwa la watoto la walimu, lakini wote tunajua kwamba hizi shule binafsi zimeleta maendeleo makubwa ya elimu hapa nchini. Kwa hiyo ni matumaini yangu jambo hilo litashughulikiwa ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Susan Lyimo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.